الصيام على عباده المؤمنين ليتزكوا به من دنس المخطئين ويرتقوا به إلى درجات المتقين. أحمده حق حمده المكين، وأشكره على فضله المستبين، وأثني عليه الخير كله في كل وقت وحين، وأصلي وأسلم على خاتم رسله وسيد أنبيائه أجمعين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Tukiendelea na kukumbushana masala mbalimbali ya jambo letu zima hili la somo, leo tunaendelea kuangaziana masala ambayo sasa hivi tuko katika istidadi la kumi letu la mwisho. Sasa hivi tuko katika kumi letu hili, na muda siku chache zilizobakia tutaingia katika ashrul awakhir. Tunajiandaa vipi kama sisi ni waumini? Kwa sababu tunatakiwa kila tunapofika mwisho wa mwezi kama huu kuwe kuna juhudi ambazo zinapelekea watu kuongeza ile hima yao. Mwenyezi Mungu atuzidishie hima katika kuendea masiku haya 10, kwa sababu Mtume SAW ametujulisha masiku haya 10 yeye alikuwa hafanyi upuuzi hata kidogo. Kana yuhyi al-laila kullahu, alikuwa anahuisha usiku mzima. Katika riwaya zilizokuja ambayo ya Sahihain kwamba Mtume SAW alikuwa leila kulla, sio kwamba bado kuna wakati alikilala, yani kama ni kulala ni time nyingine, lakini usiku wote alikuwa anahuisha Mtume SAW, wa yuqidhu ahlahu, na pia anaamsha na watu wake wa nyumbani, kama tulivyosema kwamba ni muhimu watu wa nyumbani nao kuangaliwa. Tusiwe sisi tunajitilia wepesi na muhimu kuja msikitini, lakini manyumbani kwetu kuna mambo yanafanyika kwa kufuta ile thawabu tulizokuwa sisi msikitini. Wayashuddu almizara, na anachukua juhudi zaidi na zaidi. Katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha kwamba anatuhadithia hiyo Aisha kwamba kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashri ma la yajtahidu fi ghairihi, alikuwa akijitahidi katika yale makumi ya mwisho zaidi kuliko anavyojitahidi kule mwanzo. Na anatuambia kwamba tena sana Aisha kwamba kana Rasul sallallahu alaihi wasallam ya'takifu al-ashr al-awakhir, anakaa i'tikaf, ambayo ndio maudhui yetu ya leo hii, kama tunafanya refresh yale tuliyozungumza juzi siku ya Alhamisi. Maudhui yetu ya leo tutaizungumzia namna gani itikafu ipatikane na mfumo wake uko vipi kwa sura nzima ya itikafu. Kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadhana hatta tawaffahu Allah azza wa jalla, mpaka Mwenyezi Mungu alipomhitimisha. Na katika hadithi ya Ibn Umar, Abdullah ibn Umar pia anatuambia itakafa Rasul sallallahu alaihi wasallam al-ashr al-awwal min Ramadhan, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa i'tikafu katika ile makumi ya mwanzo, ile kumi la rehma, alikaa i'tikafu ile kumi la rehma la mwanzo min Ramadhan. Faatahu Jibril, Jibril akamjia na kumwambia kwamba innal ladhi tatlubu amamaka, kile ambacho wewe unakitafuta basi kipo mbele yako, kwa maana kwamba yani ajitahidi kusongeza mbele. Mtume swalla salam katika riwaya Akawa kwamba anatuambia Abdullah bin Mas'udi na wenziwe kwamba itakafna ma Rasul sallam fil awsat, tukawa al-ashr al-awsat, tukakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam yale makumi ya katikati. Jibril akamshukia akamwambia, innal ladhi tatlubu amamak, kile pia unachokitafuta bado kipo wapi? Kiko mbele yako. Ndio mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa ile ashru awakhir na kuwahimiza masahaba zake na wengineo wote kwamba tamisuha fil ashr awakhir. Sasa hizi riwaya zinatuonyesha nini? Zinatuonyesha kwamba kilele cha huu utukufu tunaohitajia na tunaotafuta upo katika zile ashrul awakhir. Ikiwa mtu umekosa kosa, umepata pata wakati mbaya, umetokea jambo la lile pale na pale, basi jitahidi walau zile ashrul awakhir uzifanyaje, uzifanyie kazi, lakini inatakiwa min awali Ramadhan uzifanyie kazi, kama katika hizo zilikuja moja kwa moja. Ibn Umar katika hadithi ya Sahihain anatuambia kwamba alikuwa Mtume i'takafa al-ashr al-awwal, zile ashri za mwanzo. Alipoambiwa na Jibril kwamba jambo lako liko mbele, akaitakafa al-awsat pia. Alipoambiwa bado, ikawa akaweka katika ashrul awakhir, kuonyesha kwamba ni kitu tunataka tujitahidi katika huu mwezi mzima. Kisha Mtume akatwambiaje? Man qama lailatul qadri imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasameheka madhambi yake yote yotangulia, fi riwaya ma taakhara, kwa maana kwamba hapati ile nguvu ya kuja kufanya maasi katika jambo lolote lile la baya ambalo Mwenyezi Mungu aliridhia. Na Lailatul Qadri ndio ipo katika hizo ashrul awakhir, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam tuitafute Lailatul Qadri katika kumi la mwisho, tena fil autar, katika zile siku za witri 21, 23, 25, 27, 29. Ingawa kwa baadhi ya maulama wengine wamechukulia kwa namna nyingineyo tofauti, kwamba kila mmoja alikuwa anaangalia uzito zaidi kwa zile dalili zilivyokuja akawapata majawabu. Wengine wakasema ni ile ihda wa ishirini, wengine wakasema ni saba wa ishirini, wengine wakasema khamsa wa ishirini, namna hiyo wamepishana pishana, lakini almuhimu kwamba hiyo Lailatul Qadri ipo katika mwisho wa masiku ya 10. Kama tulivyoeleza, ni usiku mkubwa, ni usiku wa cheo, una kila kitu ndani yake, na masheikh leo wanatukumbusha. Sasa Aisha alimuuliza Mtume swalla salam, ikiwa Mungu amemwafikia kusimama usiku kama huu, afanye nini, aseme kitu gani, aombe nini? Ndio Mtume sasa akamfundisha dua ambayo tunaikariri mara kwa mara kwa kumwambia, ukiwa Mungu amejalia umusadifu wa faqat Lailatul Qadri fama ad'u, faqala, Mtume akamjibu, quli, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Na kana salafu salih, walikuwa pia masalafu salih katika wema waliotangulia, yataahabuna laha, yani manake wanaipa haiba siku kama hiyo ya Lailatul Qadri. Fakana litamimi Dari, mmoja katika tabi'in, Tamimi Dari yeye alikuwa akichukua kipambo chake cha ghali, takriban kipindi kinauzwa dirham 1000, yalbasuha fi lailati allati yurja annaha Lailatul Qadr, kwamba anavaa kivazi chake hicho cha thamani katika ile masiku, ile siku ambayo yurja, inatarajiwa kwamba kuwepo nini, kuwepo Lailatul Qadr. Hivyo hivyo maulama wengine kina Thabit wa Humaid wakawa wana yaktasilani wa yatatayabani wa yalbisani ahsana thiyabihima wa yutayibani masajidahuma fi layla allati turja fiha Lailatul Qadri. Walikuwa pia hata ile misikiti yao wanaipamba ile siku ambayo inatarajiwa kuwepo nini, kuwepo Lailatul Qadri. Kwa nini? Kwa sababu ile hali ambayo utakayokutwa na yuko ndani ya Lailatul Qadri ndiyo Mwenyezi Mungu anaisalatisha, inakuwa ni hali yako, inakuwa ndiyo hali yako. Kwa hiyo utaona kwamba ipo umuhimu, iko haja mtu siku kama hii kuifanyia umuhimu, kuikongowea, kuipa.